Katibu tawala wa Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam James Mkumba amezitaka klabu za mazoezi katika wilaya ya Ubungo kuwa na utaratibu wa kurudisha sehemu ya mafanikio yao kwa kuisaidia jamii, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wanachochea kasi ya maendeleo, kuongeza thamani na imani ya klabu hizo katika jamii inayowazunguka. Ameyasema haya alipokuwa akipokea mashine ya kisasa ya kusaidia kupumua, oxygen concentrator, kutoka katika klabu ya mazoezi ya Goba Road Runners GRR yenye thamani ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya kusaidia wodi ya mama na mtoto katika kituo cha afya cha Goba.
Klabu zingine ambazo zinafanya shughuli kama hizi kuweza kukumbuka kurudisha kidogo kwa jamii yetu kama ambavyo wenzetu wanafanya, ili kwa pamoja tuweze kuijenga Tanzania yetu. Hakuna mwingine wa kuijenga Tanzania, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo kwa chochote kile unachokifanya, haijalishi ni kidogo kiasi gani, Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba, si ndio eh? Kwa hiyo haijalishi ikiwa ni oxygen concentrator, ikiwa ni chochote kile cha 100,000, cha 50,000, kwa pamoja kila mtu akafanya kidogo kidogo, mwisho wa siku tunafikia yale malengo ambayo tumejiwekea.
Amesema mazoezi ni afya ya akili, hivyo akatoa wito kwa wana Ubungo na taifa kwa ujumla kujiwekea utaratibu wa kufanya mazoezi ili afya zao ziendelee kuimarika.
Hakuna mbadala wa mazoezi, kama vile ambavyo hakuna mbadala wa maji, kama vile hakuna mbadala wa damu. Hakuna anaweza akafanya mazoezi kwa niaba yako, wala hakuna anaweza akanywa maji kwa niaba yako. Yakipungua lazima utaongezewa tu, aidha unywe, kama haiwezi kupita mdomoni utawekwa kwenye mshipa wa damu, kwenye mishipa. Na hata hali kadhalika damu ikipungua hakuna mbadala. Kwa hiyo hakuna mbadala wa mazoezi. Na wakati mwingine tunapolegalega mpaka madaktari inabidi watufanyie physiotherapy, si ndio? Tunaanza kufanyiwa mazoezi kwa lazima, kama vile sasa ni tiba ya hospitali. Serikali inatumia fedha nyingi sana, hata ukiangalia bajeti ya afya imeongezeka mara nyingi sana kwa ajili ya kupambana na magonjwa mbalimbali. Na mengi ya magonjwa hayo ni magonjwa yasiyoambukiza na ambayo yanatokana na mlo usio kamili, lakini pia na tabia ya maisha ya kutokuwa kufanya mazoezi na kadhalika.
Awali katibu mkuu wa klabu hiyo Revocatus Kahendaguza alimkabidhi afisa tawala huyo mashine hiyo, akieleza kuwa iwe sehemu ya kupunguza changamoto za kujifungua katika zahanati hiyo, na kuongeza kuwa msaada huo ni sehemu ya mchango wa klabu baada ya kufanikisha mbio yao iitwayo Goba Hills Marathon ambayo kwa mwaka huu wamefanya kwa kushirikiana na shirika la bima la taifa.
Mashine hii inaweza kuhudumia wagonjwa wawili kwa wakati mmoja. Inaitwa oxygen concentrator lita 5 na ina njia mbili kama ambavyo mnaona, mnaweza kugeuza huku. Yes. Na?
Hii Mheshimiwa mgeni rasmi, Goba nzima haipo hii. Kwa hiyo wagonjwa wote wanaweza kaipata huduma hii kupitia kituo cha afya cha Goba.
Akipokea msaada huo kutoka GRR, mganga mkuu wa zahanati ya Goba Dr. Elias Ndahani amesema kupatikana kwa mashine hiyo hospitalini hapo kutapunguza kwa sehemu idadi ya vifo vya mama na mtoto.
Sisi kwetu hii tunaiona kama ni zawadi, maana kuna watu wengi walihitaji kupata hii mashine. Lakini kwa Goba tuseme ni zawadi ambayo tunaishukuru sana hii Goba Runners. Na wamekuwa wanatusaidia kuanzia mwaka jana. Kweli walituletea hii kifaa ambacho cha kuvutia watoto wanapokuwa wanashindwa kutoka, ambayo ilikuwa ni vacuum extraction machine, na sasa hivi tena wamejitokeza kuleta kifaa cha oxygen concentrator machine. Hii ni mashine ambayo inatusaidia sana wakati ule ambao mtoto ametoka, pengine anaweza akawa anashindwa kupumua, ikamsaidia akaweza kupumua na ikaokoa uhai wake.
Naye afisa michezo na utamaduni wa manispaa ya Ubungo Frederick Kadewele akaeleza umuhimu wa wananchi kuwa na afya ya akili, hivyo wasichoke kufanya mazoezi.
Pamoja na kujenga afya za mwili wetu wenyewe, lakini tunajenga afya za wengine na tunasimamia uhai wa wenzetu. Na hiyo ni ishara ya kwamba pamoja na kwamba tu sisi wenyewe ni wanamichezo, viongozi wetu nao ni wanamichezo na wanatusapoti katika michezo. Uwepo wako wa leo unaashiria moja kwa moja kwamba kuna mahusiano mazuri baina ya wanamichezo na serikali yetu. Uwepo wako leo hapa unaashiria una muda wa kujitoa kwa wananchi hawa katika kutegemeza majukumu hasa ya kitaifa kuwasaidia wananchi wa Goba na Watanzania kwa ujumla.
Baadhi ya wakimbiaji waliokimbia mbio za urefu wa kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 wakaeleza kuhusu umuhimu wa mbio hizo.
Mimi naitwa Godbless Mariki, ni mjumbe wa bodi ya GRR, bodi ya wadhamini, na leo nimekimbia kilomita 10 kwenye mbio hii ambayo inaadhimisha GRR Week na ambayo imeanza tangu Jumatatu na leo tumefikia kilele chake. Tunasema GRR Week kwa sababu GRR ilizaliwa mwezi wa 4 tarehe na wiki kama ya leo. Na mbio hizi zimekuwa ni mbio nzuri sana na tumekuwa tukifanya mbio hizi mara kwa mara. Hapa katikati tuliacha kidogo kutokana na janga la corona, lakini mbio hizi ni muhimu kwa ajili ya afya zetu wenyewe, afya za wanachama wetu, kwa ajili ya kujizuia na magonjwa yasiyoambukizika, lakini pia kwa kujiweka fiti. Moto ya GRR ni kwamba tunakimbia kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya furaha, lakini pia kwa ajili ya fun. We run for health, social and fun. Na ndicho ambacho tunakifanya hapa. Watu wamekimbia, wamefurahi. Tunashukuru wadhamini wetu, wametupatia vitu mbalimbali, wametupatia maji, wametupatia matunda, wametupatia glucose, lakini pia tunashukuru kamati ya maandalizi imeandaa mbio nzuri na imekwenda vizuri.
Majina naitwa Nelly Bertram Machenje almaaruf The Walker. Mimi ni mwana GRR, mimi ni mkimbiaji mtembeaji. Katika fun run yetu ya leo ya GRR, mimi nimekwenda kilomita 21 kutoka hapa Joy Enslava to Masana Hospital. Yeah. It's funny. It's funny being in GRR. It's funny being a member of GRR. It's funny to be walking and running. It's funny to take care of my health.
Kwa majina naitwa Irene Joseph, ni mkimbiaji. Nimekimbia leo Goba Fun Run almost 10 km. And mbio ilikuwa ni nzuri, maji, matunda, kila kitu kilikuwa sawa. Tunawapongeza kwenye hilo. Pia tunawakaribisha watu wote kufanya mazoezi, especially katika kipindi hichi cha magonjwa ya mlipuko. Tunashauriwa kufanya mazoezi mara kwa mara. So tumefuta vilima vyote leo vya Goba. Tunawakaribisha wadada, wakaka waje wapunguze mafuta kwenye vilima vya Goba. Karibuni sana.
Naitwa Johnson Mbunda, balozi wa Goba Road Runners. Kiupekee nipende kushukuru wakimbiaji wote kwa kujitokeza leo na imetuletea hamasa kwa sababu leo ni kilele chetu cha wiki ya Goba Road Runners. Tunashukuru sana sana wakimbiaji wote kutoka klabu zote kwa ushirikiano wao kuanzia kwenye marathon mpaka leo kuhitimisha kwenye fun run. Kikubwa tu niseme tuendelee kushirikiana, kwani mbio au marathon pamoja na kuweka afya pia tunaweza kufanya mambo mengine katika jamii.
Goba Road Runners GRR ni klabu ya wakimbiaji yenye maskani yake katika viunga vya Goba jijini Dar es Salaam, ambapo malengo yake ni kufanya mazoezi na kusaidia jamii. Aidha, mwaka jana klabu hii ilisaidia zahanati ya Goba vifaa vya kusaidia mama kujifungua pamoja na kuweka umeme wa jua solar system katika wodi ya kujifungulia.